Akizungumzia juu ya tukio hilo la ajali, kamanda jeshi la polisi mkoani Kagera, kamishna msaidizi mwandamizi Augustine Ulomi amesema gari hilo lilikuwa limebeba watu waliokuwa wanatoka msibani katika kijiji cha Kamachumu. Amewataja watu wanne waliopoteza maisha kwani pamoja na Evodius aliyemtaja kwa jina moja, Diana Pius, Edmund Fidelis na Renatus Fedasto.
Ni kweli gari hili lilipata pancha tairi ya nyuma upande wa kulia, lakini kama dereva angekuwa kwenye mwendo wa kawaida angeweza kudhibiti hilo gari na kuepusha hii ajali, lakini kwa vile alikuwa katika mwendo wa kasi sana ndiyo ilimfanya ashindwe kudhibiti ile gari baada ya kupasuka ile tairi ya nyuma. Huyu dereva alitoroka mara baada ya ajali, lakini jitihada za polisi zilizofanyika kuanzia ile jana, leo ameshakamatwa na yupo mbaroni.
Naye Victor Anderson, mmoja wa mashuhuda wa ajali hiyo, ambaye pia alishiriki kwa nusuru majeruhi, anaeleza gari hilo lilivyopinduka mara tatu. Nao baadhi ya majeruhi wakiwa wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Kagondo wilayani Muleba mkoani Kagera, wanaeleza kilichowasibu. Huku mkuu wa mkoa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Mustafa Kijuu ambaye amewatembelea majeruhi akitoa wito kwa madereva.
Amua kuigeuza hivi ikakataa, ndio ikaburuza hivi chini. Akatemka upande wa chini, kaanza kupiga samasoti. Hatua yake ya mwisho, samasoti ya tatu, watu wakaenda hivi, yeye kalala hivi, gari baki peke yake. Dereva alikuwa amelewa, sasa kuanguka, dereva akakimbia, sisi tukaanza kuokoa ambao wamelala humu ndani.
Akaanza kukimbiza gari kwa mwendo kasi. Sasa unafika hapo mbele mbele ndio sipafahamu ile tairi ikabasti ikapata pancha. Sasa baada ya kupata pancha ndio kwenye gari akaanza kuchomoka mtu mmoja mmoja, yani anadondoka barabarani. Mwisho mwisho na gari ikapinduka.
Mimi nitoe wito kwa madereva wote wazingatie sheria za usalama barabarani, waendeshe magari kwa usalama.
TV, hii ni gari ambayo limesababisha vifo vya watu kadhaa na majeruhi iliyotokea katika eneo la Nundu Omunkende iliyo katika kata ya Kagoma iliyoko ni Muleba mkoani Kagera. Nikiripoti kutoka katika eneo hili, mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.